Anachokifanya Bwana Donald Trump ni udictatorship ambao umeweza kufanywa miaka ya zamani, ila anachotaka kukidiriki kwa sasa hivi ni kutaka kuitawala tena nchi ya Marekani tena kwa nguvu sana, huku akiwa anatoa madongo kwa viongozi kama Joe Biden, lakini pia na kiongozi Kamala ambaye pia ni sehemu kubwa ya kuwa kiongozi na rais kutoka nchi ya Marekani. Ila kwa Donald Trump yeye kama yeye sasa umeonekana kuwa ni wakati ambao amejaribu kuweza kutengeneza nafasi kwa ukubwa na kuwa na jopo la watu, jopo la viongozi ambao wanataka waweze kumrudisha tena madarakani. Hivyo ameweza kutoa tamko kali dhidi ya wale wote ambao wamekuwa wakipinga Donald Trump asiweze kurejea katika nchi ya Marekani, ila ameweza kusisitiza tena kwa ukali kwamba msipoweza kumrudisha madarakani katika nchi yake ya Marekani, manake kuna jambo litakalotokea, basi watu wasimlaumu. Na imekuwa ni kauli ya vitisho kadiri siku zinavyozidi kwenda, huku akiendelea kuwatishia viongozi ambao wamekuwa wakiweka mkazo na wakitilia mkazo kuto kurudi madarakani. Hivyo basi kuna jambo litakalotokea kuanzia viongozi na wale wananchi wote ambao wamekuwa wakipinga kwa kutumia sehemu tofauti tofauti za mitandao, lakini pia na hata upande wa viongozi ambao wamekuwa wakitengeneza pia statement za kuweza kuharibu CV ya Donald Trump ambayo sasa hivi anataka kuitengeneza na anataka kurejea katika madaraka na kuiweka kiganjani nchi ya Marekani. Sema tukutane kwenye ushauri maoni. Je, unaona ni sahihi kwa Trump kuweza kurejea tena katika nchi ya Marekani na kuiongoza ama unaona sio sahihi? Kwa hiyo kama utaona ni sahihi, basi nafikiri ni sehemu pekee ya kuweza kujiachia na kujivinjari na ushauri pamoja na maoni. Hii ni HATUBOI Media, cha msingi kama kawaida ni tukutane kwenye comment, ila usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.